Naam, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz right now yuko nchini Burundi kwa ajili ya Wasafi Festival au kuendelea na show zake ambazo huwa anazifanya. Na kutokana na hilo bana, na kama tunavyojua sasa hivi ana mke, maana mimi nasema ni mke kwa kweli, kwa sababu sio malavidavi hayo ambayo wanaonyesheana kiasi cha kwamba mpaka watu wengine wanaamini kwamba yani Diamond tayari ameshanasa kwenye penzi la Tanasha. Unajua, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz amemtunuku Tanasha ujauzito, na mpaka mtu kumpa ujauzito, mtu kubali kuzaa naye, kukubali hivyo, yani ni kwamba amempenda zaidi ya kumpenda. Sasa japokuwa watu wengi wanasema kwamba oh, Diamond Platnumz ana tabia tu ya kuzaa kote kote, huenda hata huko nchini Burundi alikoenda isena hapo anaweza akaacha tena mimba ya mtu mwingine, kwa sababu watu walikuwa wanasema anataka amalize Tanzania nzima au ni vipi, anataka amalize yani amini hata nchi za nje pia kwa ajili ya kuzaa, kwa sababu tayari Kenya ana mtoto, ndio huyo tunatarajia anatarajia kupata mtoto very soon. Kuna huku wapi tena Uganda ana mtoto, ana watoto wawili kutoka kwa Zari, lakini Tanzania pia amezaa na Hamisa Mobetto. So maneno ya watu amekuwa kama mengi, yanazidi kuwa mengi, lakini haijalishi, Diamond Platnumz amezidi kuonyesha kwamba yuko Bennett sana na Tanasha na hana mpango wa kumwacha. Na kutokana na hilo, mbali na kumtunuku mimba Tanasha, ameamua kuthibitisha kwa umma kwamba yani hawatoshekani, yani ni kwamba yani sijui nikuelezeje, unajua yale mapenzi yale. So yani ndo hivyo amedhihirisha wazi kwa watu kwamba yani bado anaendelea na mapenzi yao, na mapenzi yao yani ni kwamba yanazidi kuwa moto, na hilo amelithibitisha leo kwenye Insta story yake baada ya kuposti screenshot ambazo zinaonyesha wawili hao walikuwa wanaongea kwa WhatsApp voice call, I mean. So walivyokuwa wanaongea vile, na wametumia muda mrefu kiasi cha kwamba mpaka unasema da design fulani hivi kama wametumia dakika nyingi katika kuongea, ni kitu gani kwa ambacho wanakiongea. Na sio hili tu, Diamond bana ameonekana sana sana mara nyingi sana anaonyesha sana upendo kwa Tanasha, na tofauti na ambapo amewahi kuonyesha katika mahusiano yake ya kipindi cha nyuma kilichopita. Tunafahamu kwamba mahusiano ya nyuma kabisa ya watu ambao alikuwa na date nao ni mengi sana ambayo alikuwa anafanyika, lakini huu upendo ambao anaudhihirisha kwa Tanasha ni upendo mwingine kabisa, mpaka watu wanasema jamani, dai sijui Tanasha kakupali mpata gani. Unajua ni penzi limenoga, usapkolo mtu unaongea karibia lisaa lizima. Bana, lakini najua wapo watu wanaotunza hizi kumbukumbu, kwa sababu hata kwa alipokuwa na mahusiano na Zari, watu wengi sana walikuwa wanasema, watu wengi sana vile vitu ambavyo walikuwa wanaviweka show off walikuwa wanavihifadhi, na ndio maana mpaka sasa hivi utakuta muda mwingine wanakuwa kama wana design fulani wana relate kwamba oh, huku Tanasha muonekana huku na hata huku pia Zari alishawahi kufanyiwa hiki akifanyika, kwa hata hiki pia ambacho amekifanya katika ku screenshot haya mambo ambayo yani karibia lisaa lizima watu wanaongea hii kutokana na ule umbali na vitu vingine kama hivyo, kwa watu wanatunza tu kumbukumbu. Ikitokea wamebwagana siku nyingine likaja likaonekana, basi watu wanaunganisha tu matukio kwamba mdai hii kitu mbona alishawahi kufanya, sio wewe wa kwanza na mambo mengine kama hayo. So bana, Diamond Platnumz azidi kupagawa na penzi la Tanasha na kufanya mambo mengi kuhakikisha kwamba anampenda sana Tanasha. Pamoja na kuwa na show ambayo anafanya huko Burundi usiku wa jana, pia huyu Diamond ndo ametupia hiyo screenshot kwenye Insta story yake akionyesha kwamba anaongea na Tanasha. Watu wanasema Tanasha amepatwa bahati ya kupendwa. Kwa sababu gani? Unajua, na ni screenshot ya kwanza aliposti, then ikawa inaonyesha kama anaongea naye kwa kama mimi ni dakika 20, yani anaongea, alafu jina aliloseviwa Tanasha sasa ni lovely wife. Just imagine hata mwenye Tanasha akiona atajihisije. Unajua bana, katika mapenzi au katika mahusiano, vitu ambavyo wanawake huwa wanajisikia, yani wanajiona wako juu wakifanywa na watu wao, ni kwamba kama hivi kuitana na majina yale ya kimahaba zaidi ya romantic name kama hivi, yani kama huyu mtu anamsave lovely wife mtu wake au girlfriend wake, though most of the time huwa wako karibu, ni tofauti na wale wako mbali. Unajua bana, ukidate na mtu ambaye yuko mbali, kwa mfano mtu uko Dar alafu ukadate na mtu ambaye yuko Arusha, kipindi anautajua kabisa yuko huko anakuja, ndo ile unaweza ukabadilisha hata lile jina ulilomsave, lakini akiondoka tu basi utarudisha lile lile ambalo ulikuwa vile, yani kama umemsave jina lake Rila au kitumbua au kiatu au kiazi, unaendelea kusave vile vile, lakini ukijua yuko karibu ndo unabadilisha jina na kumsave baby, sio kwa sababu unajua yupo muda wote anaweza kashika simu yangu na kuperuzi na mambo mengine kama hayo. Lakini hawa no matter wako mbali kiasi gani, japokuwa hatujui, hatuwezi jua ni Ni labda tu kwa kuwa ame screenshot ndo kaamua kuandika lovely wife, ila kiscreenshot ilionekana au ni vipi hatujui. Tunajua kabisa kama watu wanaishi mbali, huyu mwingine yuko Kenya, huyu mwingine yuko Tanzania, lakini ndo hivyo Diamond sio mtu wa kutulia. Sasa hivi yuko Burundi, lakini mwenzie yuko nchini Kenya. Hawako pamoja, lakini ukaribu ambao wanauonyesha wao ni hivi kuwasiliana. Na screenshot ya pili ameposti akionyesha kaongea kama na lisali moja na dakika 23 na sekunde zake 38. Just imagine. Ni WhatsApp voice call. Yani ni kwamba wanaongea alafu akasema cause we can't get enough of each other. Yani kwamba vile hawatoshiki. Hakuna mtu ambaye anamshiba mwenzie. Unajua katika mapenzi bana raha sana yani. So ile mpaka mtu sometimes mpaka ukiona yani call yake unasema da una sijui kwa nini kapiga bana msipokee na mambo mengine kama hayo. Lakini kwenye mahusiano ya hawa watu inaonekana kama ni vitu ambavyo viko tofauti kidogo, ni mambo ambayo yani wanapendana kiasi ya kwamba ni it's better uongee kwa muda mrefu, japo kila mtu ana shughuli zake, unajua ni tofauti. Wengine wanasingiziaga oh busy hivi. Kuna mtu ambaye yuko busy kama hivi Diamond Platnumz yuko kwenye show, lakini bado anamtafuta mke wake, mtu ambaye amemtunuku ujauzito, mtu ambaye yuko kwenye mahusiano naye. Unajua ni vitu vizuri sana yani, unajua katika mahusiano yao mtu kama ndio hivyo, japokuwa wengi, wengi sana wanamponda sana Dai, wanamponda sana Tanasha, lakini kuna mambo mengine ya kugain kwenye relationship. Unajua bana, mahusiano ya mbali huwa yanawekwa karibu na mawasiliano. I mean, mahusiano ya mbali huwa yanawekwa karibu sana na mawasiliano, na sio kwamba ni lazima tu ya mahusiano ya mbali, hata kama ni ya karibu, mawasiliano ni kitu kikubwa sana katika mahusiano. Kwa hao watu wamekuwa kiwasiliana hivyo yani mara kwa mara, lakini vile vile haitoshi, leo Diamond ameamua kuthibitisha ili kwamba amepagawa na yuko kiundani zaidi na penzi la Tanasha, na ndio maana ameamua kuscreen ili kuwajibu wale vile vidubwasha ambavyo vinasema kwamba oh hakuna lolote, sijui Dai sijui nini na nini. Sasa ameprove hivyo kusema kwamba yuko uko peke yako mama, yani lovely wife. Unajua raha sana sijui Tanasha ajisikiaje right now, but ndo iko hivyo. Na mara nyingi sana wamekuwa wanakomentiana sana kwenye posti zao, utakuta Tanasha ameposti kitu fulani, Diamond naye nani pale ka comment, then Tanasha anakuja kupiga kioemoji cha love. Ndo mambo yanavyoendelea jamani, kusapotiana ndo kitu kikubwa sana katika nani, katika mahusiano. Mwanzo kaposti basi onyesha basi kama oh mtu wangu nimekuona bana even so mpenzi wako kaposti picha wewe hata ile kucomment eti kisa hutaki show off au hutaki ile nini, japokuwa sawa kila mtu ana mahusiano yake, alafu kila mtu yuko yani vile kila mtu ana principles katika mahusiano yake, lakini da bana ndio hivyo bana. Kama tunavyojua huyu bidada anatarajia kupata baby boy soon, yani nahisi ni karibuni tu, kwa sababu ule mwezi wa 7 tarehe 7 pale alisema kwamba ni ujauzito wa miezi 7, ina maana katika miezi 9 ilikuwa imebaki miwili. Sasa sasa hivi ndo huu mwezi umekata, kwa ni kama mwezi mmoja hivi na wiki kadhaa huyu mwanamke apate kujifungua. Lakini kinachoshangaza watu ni kwamba ana kamimba kadogo, inakuwaje yani mtu ndo useme ina miezi hiyo hapo. Yani watu wengi sana walikuwa waamini kwamba ina maana Diamond alimpa mimba nani, Dai alimpa mimba Tanasha akiwa naye kwenye mahusiano ya miezi miwili, sijui mwezi mmoja, sijui ni wiki, kwa sababu hata ukipiga mahesabu real relationship yao ilianza mwezi katika miezi ya mwishoni ya mwaka jana, mwezi wa 11 hivi au mwezi wa 10. Just imagine. Sasa katika mahusiano yaanze miezi hiyo ya mwishoni ya mwaka jana, alafu sasa hivi mwezi wa 7 iwe mimba ya miezi hiyo hapo. Just imagine. Kwa ni vitu ambavyo kidogo vinaongelewa, lakini wao wameonekana kutokujali na kuendelea na mambo yao, na ndo kama hivi yani Diamond ndo ameweka wazi ili kuwajibu wale ma haters, kuwajibu wale ma stitchers wanaopinga sana penzi lao au wanao disi sana mahusiano yao. Ndo hivyo Diamond amepata hivyo, yani kuongea na lovely wife wake huyo Tanasha. Watu wengi walikuwa hawajui Diamond kamsave nani Tanasha, ndo hivyo kaja kuthibitisha leo kwamba kamsave lovely wife. Haitoshi, kaongea naye hii dakika 20, lakini nyingine akaja tena akaposti kwamba lisaa limoja na yani almost lisaa limoja, na hatujui kama vile alivyo screen ni kwamba alikuwa anaendelea kuongea au ni vipi. Kwa huenda wameongea tu kwa masaa mawili mangapi, ila sisi ndo tumeona hiyo tu lisaa limoja na dakika zake 23 na sekunde zake 38. What is love? Je, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hilo, jinsi ulivyoanza kufahamu Diamond katika mahusiano yake huko ya nyuma? Una relate vipi na mahusiano na yake aliyokuwa nayo kwa Tanasha kwa kipindi hiki hapa? Kwa sababu wengi wao wanasema kwamba oh, hayo ni mambo tu ya kawaida, lakini yeye mwenyewe Diamond amekiri kwamba huyu ni mwanamke ambaye hajawahi kuwa na mwanamke kama huyu na hajawahi kutulia kwenye mahusiano kama alivyotulia kwa Tanasha. Nini wewe mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na hii habari? Na kuachia uhuru ku drop comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe pia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.